Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni tena katika darasa zetu, ikiwa ni mwendelezo wa darasa mbalimbali zenye nia ya kujinusuru wewe mwenyewe unapopata majanga. Unaposhindwa nitafute kwa namba zangu kama unafahamika, zipo hapo kwenye video hii zitapita, lakini pia nizitaje tu ambazo ni alama jumlisha kwa wale ambao wako nje ya nchi, alama jumlisha 255 744 360 575, alama jumlisha 255 744 360 575. Leo nawaletea darasa moja babu kubwa, jinsi ya kufungua baraka, kufungua bahati, mambo yako yaweze kwenda vizuri unayotaka, kwa njia nyepesi sana ya kufanya hapa. Njia yenyewe ni hii. Unajua, kwanza nieleze kidogo mambo, unajua yanaweza kuwa yaendi vizuri kwa kukosa maarifa. Muombe Mwenyezi Mungu kwa taratibu ambazo utakuwa umeelekezwa, basi utaona matokeo. Sasa cha kufanya kama jambo lako unalihitaji katika maisha, unataka mambo yako yaende vizuri, biashara zako, unataka mambo yako yaende vizuri ya riski, mipango yako, misukosuko, mambo mengi ambayo yanakusibu na nini, basi mwombe Mwenyezi Mungu kama ifuatavyo. Siku ya kufanya amali hii ni siku ya Jumatatu, siku ya Jumatatu kama vile leo. Chukua mshumaa mweupe mmoja, mshumaa mweupe mmoja. Chukua na udi katika udi zifuatazo, moja tu inatosha. Chukua udi dua, kosa udi dua, chukua udi tulasi, yani amini udi nini, udi sandal, imeandikwa tulasi sandal ama udi sandal wote ule, na udi rozi umeandikwa tulasi rose, ama vote vitakuwa imeandikwa kisha msingi wa udi rose au udi sandal au udi dua, mmoja wapo hapo katika hiyo unafanya kazi hii kusudiwa. Utachukua mshumaa wako utauweka mahali salama ambako hauwezi kusababisha ajali ya moto pindi itapotokea labda umedondoka. Weka sehemu ambayo sio, usiweke juu ya carpet tafadhali, au sio juu ya nini kabisa na mapazia. Weka juu ya ndani ya kitu ambacho unajua hapa udondoki, na hapa nilipoweka ni salama, hata tukiwa umedondoka hauwezi kusababisha majanga ya moto. Maana mishumaa imeleta balaa sana kwa majumba mengi sana, mishumaa imeleta balaa sana. Mishumaa unaweka usawa pazia kwa chini, mtu anaweka kwenye kapeti jirani na kitu fulani, ukianguka tu kosa umechoma moto sehemu nyingine, inaleta balaa. Kwa weka sehemu salama kama hivyo unavyoona bwana hapo ameweka kwenye simenti, kama hivi ilivyowekwa hapo kwenye simenti, lakini ukiwa ndani ya kisahani afu hapo kwenye simenti. Na udi hapo kachukua kikopo kati ya mchanga, wewe utafanya namna kufanya mwenyewe, kama kikopo tia mchanga usababisha udi, ama una stand yote ya udi, ama kipande cha sabuni unachoma ule udi wako. Wote cha msingi udi tu uweze kukaa. Kwa utachoma udi na huo mshumaa wako utawasha kwa manuizi, utanuia unayoyataka mazuri, lakini iwe ni siku ya Jumatatu. Utaweka mshumaa wako hapo, utaweka udi wako hapo, utawasha, utanuia, ama utavishika vile, utanuia afu utavipulizia, kisha viweke pale viwashe. Acha viwake mpaka udi uishe na yeye, na mpaka mshumaa pia uishe. Utafanya hivi kila Jumatatu, peleka maombi yako Mwenyezi Mungu unataka ya kuhusu maisha nini, lolote lile unataka, jambo jema lolote unataka lote, muombe Mwenyezi Mungu kupitia njia hiyo. Hivi unapata mahudamu wakubwa wa msaada ambao watakusaidia kupeka maombi kwa Mwenyezi Mungu na watakwenda kuamrishwa na Mwenyezi Mungu kufanya kazi yako kusudiwa. Hapo tukomewasha nuru, maana viumbe wa heri watateremka hapo, watahudhuria hapo. Mshumaa ni nuru, mshumaa una siri kubwa sana. Ndio maana unaona Yaani mshumaa una uchawi mkubwa sana. Mshumaa huo ni darasa kabisa, kwa sababu uelezee mshumaa tu ni darasa tosha. Kwa hiyo fanya hivyo ndugu yangu, utaona maajabu. Na mshumaa wenyewe uwe mshumaa original, mshumaa wa nta. Ni vizuri upate mshumaa wa nta. Imo katika maduka ya dawa za asili, utakuta mishumaa original kabisa ya nta, ambayo ni ya nta. Maana kuna mingine inatengenezwa kwa mafuta ya nguruwe mishumaa hiyo. Sasa tafuta ule wa nta kabisa, original wa nta, ipo ya nta. Ipo ya nta kabisa ile original. Kutafuta huo, basi fanya hivi, utaona maajabu. Hata kama umekwama, hali yako ngumu, mambo yako nini hayaendi, basi inshallah utafunguka. Hiyo ni zawadi na wapeni jina leo, lakini hii inafanywa siku ya Jumatatu tu, kwa Jumatatu mpaka Jumatatu kama nilivyoelekeza. Naomba kama ni mgeni huja subscribe, subscribe. Na wewe mwenyeji na mgeni, naomba share video hii kwa nguvu katika magrupu yenu, kwa ndugu zako, jamaa zako, wasaidie nao pia wapate elimu hii, rafiki zako. Basi utakuwa umepata sadaka na wewe umefanya sadaka. Utakuwa umefanya sadaka. Wewe fanya jambo hili, sadaka yako ni kushare video hii. Utaona maajabu, mambo yako yatakapokwenda vizuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.